Rapper Rick Ross kutoka nchini Marekani, the biggest boss, leo amefanya interview na Lil Ommy the MVP kupitia YouTube channel yake. Kama hujaitazama hiyo interview ipo huko. By the way, nitoe shout out kwa Lil Ommy kwa kuweza kupiga interview kubwa kama hii. Hii ni kitu kikubwa sana kiukweli. Amechanika msamba mmoja mkubwa sana. So big shout out kwa Tambwe kwa kuweza kufanikisha kuipata interview hii na rapper Rick Ross, miongoni mwa rappers wakubwa sana duniani na waliofanikiwa, au sio? Sasa katika vitu ambavyo rapper Rick Ross amezungumza masuala ya muziki wake, ameulizwa by the way na kujibu kuhusu muziki, maisha yake kiujumla. Amezungumza masuala ya Diamond Platnumz, ile kolabo yao, lakini pia amezungumza kolabo yake na P Square, kolabo na Drake na vitu vingine vingi sana. Sasa ukiachilia mbali yote hayo, Rick Ross aliulizwa pia, kwa maana Lil Ommy alimuuliza Rick Ross kuhusu issue yake na HamisaMobetto. Utafahamu wiki ama miezi hivi karibuni HamisaMobetto amekuwa akipokea comments nyingi sana kutoka kwa rapper Rick Ross kwenye posti zake nyingi sana ambazo amekuwa akiziweka. Rick Ross amekuwa anapita pale kuweka comment na mambo kama hayo. Na unafahamu hii imekuja baada ya HamisaMobetto kufanya interview na CEO wa Belaire, ambapo kwenye interview hiyo aliulizwa pia unatamani kufanya kazi na nani? So miongoni mwa watu ambao aliwataja HamisaMobetto kipindi hicho, rapper Rick Ross alikuwepo kwenye listi. Sasa tangu hapo Rick Ross akawa amemfollow HamisaMobetto, na Hamisa anaonekana tayari alikuwa amepata shavu la kutangaza kinywaji cha Belaire, ambapo kama unatembelea kwenye page yake ya Instagram amekuwa akifanya promotion hiyo kubwa sana. Na Rick Ross tangia hapo amekuwa akiweka comment kwenye post akimsifia, na kuna kipindi akaandika kabisa kwamba kuna huo mkakati ama mpango wa kumtaka HamisaMobetto ahamie nchini Marekani. Na Hamisa, unakumbuka vile ambavyo alijibu akasema, I'm ready, nimesha pack mabegi yangu nini, so niko tayari, au sio? Sasa hii ikazua maswali mengi sana, na nakumbuka nilifanya interview na HamisaMobetto akaniambia kuna mengine mengi yatakuja kati yake na rapper Rick Ross, ingawa watu walianza kuona kama pengine kuna nukia mahusiano kati yao. Sasa Rick Ross leo alivyoulizwa na Lil Ommy kwenye interview hii, anasema kwamba kuna connection, hawezi kudanganya, ipo connection kati yake na HamisaMobetto, na anataka kumuona pengine Hamisa akifanikiwa. So yeye kama Rick Ross, kwa hiki ambacho amekiongea leo, ukijaribu kuangalia kwa namna moja ama nyingine, yuko tayari kumfungulia milango HamisaMobetto ya kufanikiwa, na ndio hicho kitu ambacho anatamani kukiona kinatokea kwa HamisaMobetto. So hiki ni kitu ambacho kimetrend sana leo mtandaoni, kipande hiki cha interview. Wengi wamekuwa na kiposti huko kwenye peji mbalimbali na nini, kuzungumza vitu tofauti tofauti. Miongoni mwa watu ambao wameposti kipande hiki cha interview ya Lil Ommy na Rick Ross akiwa anamzungumzia HamisaMobetto ni Mange Kimambi, ambaye unafahamu kwa kiasi kikubwa yeye ni mtu anayemsupport HamisaMobetto na amekuwa anamtetea sana pale ambapo inatokea vita, labda Hamisa anashambuliwa na watu fulani. Miongoni mwa watu ambao wanakuja front kumtetea basi ni Mange Kimambi. Mange amekwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuweka kipande hiki cha interview, alafu akaandika, mzee baba anasema there is a connection, I wanna see her win win win. Hivi Bitukinao anaona aliokuwa anamuita chip na pua, sasa yeye ndo kabaki peke yake chip. Watoto wadogo wa move on to bigger things. Yeye hadi leo anang'ang'ania, I'm glad you choose the color we agreed on. Akaweka emoji za kucheka. Sasa hapa kwenye masuala ya kuchoose color, unafahamu kipindi ambapo Diamond Platnumz amenunua ile Rolls Royce yake, Zari alikuja ku comment akisema kwamba I'm glad you chose the color we agreed on, kwa maana ya kwamba nina furaha ama najisikia poa kwa kuwa umechagua rangi ambayo tulikubaliana. So Mange hapa anasema hicho ndio kitu ambacho Zari amebakia nacho sasa hivi, kusema tu kwamba nafurahi umechagua rangi ile ambayo tulikubaliana, wakati ambapo hawa watu waliowaita pua, washamba maskini na nini wanazidi kushine na kusogea mbele zaidi, kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika Mange Kimambi. Watu wengi wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments kuendelea kureact. Kwa mfano huyu anaitwa Nii Mumpaya ameandika, tukinao hivi yupo kweli ama amelala yo? Mange akamwambia yupo anatafuta another color ya kuwa grid on na dai, huku mwenzia anawaimbia Wema na Manunu nyimbo za mahaba. Sawa, huyu navyo ameandika, kwani yupo, mbona hatuonyeshi akinywa chai akilala, mwambieni tumemisi huku. Mange akasema toka wa South wamtukane na handbag zake feki, katulia na picha kapunguza kabisa, maana begi za ukweli hana, zote fake. Sasa naona bora asipige picha kuliko kudhalilishwa na wa South. Mimi nilivyokuwa namsema begi zake zote fake, wala hakujali, ila wa South kusema kuwa wardrobe yake ni China City imemchoma kumoyo. HamisaMobetto amekuja comment hapa ameandika connection kama connection, Mange akacheka tu, unaona.
Na nimeona huyu Iron Lady ameandika Hamisa to the next level, Mungu ambariki. Mwingine ameandika hata Mondi anaona aibu sasa vile wanamdharau yule mtoto, Mungu atawaonyesha miujiza, wabakie nyuso chini. Mwingine ameandika anaitwa Mtu Mwema ameandika yani Mange, kwani Tukinao alikufanya nini? Cha kushangaza hata wewe umeshindwa kumove on ukaachana na huyo Tukinao ukafanya mambo yako. Akaweka emoji za kucheka. Doe Nanita ameandika it's I am glad you choose the color we agreed on for me. Unaona anaicheka hiyo kauli ya Zari huyu. Nata ameandika Mungu amsimamie Mama Dylan. Umu ameandika Msauzi ataingia live sasa hivi kuchamba Watanzania wote. Mandela ameandika we naye. Anyway, ameendelea pia mwingine hapa chini ameandika ndugu yetu mwingine anaenda kutuwakilisha kimataifa, peperusha bendera vyema Misa, watajua Tanzania ipo, watake wastake, akaweka emoji za moto. So ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka hapa kwa Mange Kimambi wakati ambapo wanaandika kitu kama hiki kutoka kwa RickRoss ambaye amefanya interview leo hii na Lil Ommy, kueleza namna ambavyo anatamani kuona Hamisa Mobetto anafanikiwa kwenye mambo yake. Na anasema kuna connection, there is a connection. Pigia mstari hiyo ama hilo neno kwamba kuna hiyo connection. Ukiangalia facial expression ya RickRoss inazungumza mengi, yani sura yake ya namna ambavyo ana react kwenye hili swali alivyolijibu na kulizungumza, inaonekana kabisa kuna namna pengine tutegemee huko baadaye mengi makubwa yatakuja kutokea kati yake na Hamisa Mobetto. Na nafikiri kuna sehemu moja anasema kwamba connection ipo, ina ukubwa kiasi gani, nadhani yeye ndo anaweza kuelezea. Yani RickRoss anamwambia kwamba Hamisa ndiye ambaye anaweza kuelezea hiyo connection ina ukubwa kiasi gani, au sio? So let's wait and see ni makubwa gani ambayo pengine Hamisa ataweza kufanikisha kwa kuwa tu na mtu kama RickRoss kibiashara, lakini you never know, mengine anaweza akafuata huko baadaye. Hiki ni kipande ambacho nimekueleza kina trend sana sasa hivi mtandaoni, wengi wamekuwa wakiandika vile ambavyo wanaona. Hamisa sijaona akiweka kwenye peji yake either kusema chochote zaidi tu ya kuja kucomment kwenye peji ya Mange Kimambi kwamba connection kama connection. Anyway, all the best kwake Hamisa Mobetto kuweza kufanikiwa kupitia michongo kama hii ya watu mbalimbali ambao tayari wametangulia kimafanikio duniani. Wana nini la kusema hapo kwenye sehemu ya comments, namna ambavyo pengine Mange ameamua kuiconnect hii issue tena na Zari the Boss Lady, hasimu wake wa muda mrefu, wamekuwa wakishambuliana kipindi kirefu sana huko mtandaoni. Kwa hiyo lolote lile linalotokea ambalo anaamini linaweza kuwa ni silaha ya kumuumiza Zari, basi Mange anapita nalo. So leo hii ameamua kupita na hili la Hamisa Mobetto na RickRoss. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments, niandikie. Lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Lakini pia subscribe hapa YouTube kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.